Hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, Wamatangi ameweza kumu-expose William Samoei Arap Ruto. Unaona watazamaji wangu kwamba William Samoei Arap Ruto alikuwa akiweza kutuma goons, watu waende wakaweze kupiga risasi, wakaweza kulipua mateargas kwa boma ya Wamatangi. Unaona watazamaji wangu, nataka tu ukasikize vile Wamatangi alikuwa akiweza kuzungumza, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo, ya white imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi. Zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana.
Mheshimiwa Gavana, naomba niulize swali.
Na niseme kwa ufupi hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa tatu, mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa.
Namuuliza haya,
Lakini 2027 mwezi wa tatu nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi.
Naam.
Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja wawacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza.
Naam, swali la
Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibomolee na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema washindwe kabisa, na Mungu ako na sisi.
kabla utamatishe gavana, kabla utamatishe,
Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see.
kabla utamatishe,
This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor.
kabla utamatishe,
I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that we are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupate Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea.
naomba swali la mwisho kabla.
Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you've destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work.
Swali la mwisho gavana, kabla utamatishe, naomba niulize swali.
Na kwa hivyo yeah.
Swali moja tu. Iwapo kulikuwa na notisi ya kwamba shamba ni la Railways na mmepata notisi mmeweza kuondoka, na pili ile gharama ama kile ambacho mmekadiria, hasara ambayo mmekadiria, na kama iwapo mlipata notisi.
Niseme ya kwamba kwa hiyo swali yenye imeulizwa hapa, kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas, ndio wafaulu kwa ile kitu yenye walikuwa wanakuja kufanya. Lakini as I have said, and our lawyer will say, but for me as Kimani Wamatangi, I believe in the Almighty God. Na nimewaambia ya kwamba he will fight for me and he will fight for us and we shall succeed. Hata mkitupiga vitangani, Mungu wako. Wakili ako hapa anaweza kusema moja, ndio watu nilimpatia wakili.
Wakili, tuambie kuhusiana.
Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Hebu tuone wenye wanasema roho ndio hiyo. Tuseme kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo.